Mpya kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na harakati za usajili, hali kadhalika harakati za kuweza kumtangaza kocha wao mpya ambaye anakuja kukinoa kikosi chao. Sasa kabla sijakujuza kipi ambacho kinaendelea, basi nikukumbushe pia kubonyeza neno subscribe, mambo yatakuwa vizuri zaidi, na vile vile usiache sasa kuturn on alama kengele ili kuruhusu notifications zote ziweze kukufikia. Nite Swax ID ndo ambaye anakuwa na nguruma kwa hivi sasa. Klabu ya Young Africans imeweka wazi kwamba tayari imekwisha kumpata kocha wao, kilichobaki ni kumtangaza na ya mashabiki waweze kumfahamu wakati wanaelekea kwenye mchakato mzima wa kuanza kambi yao kwa kama sehemu ya maandalizi ya msimu unaokuja. Hali kadhalika Ali Kamwe amefafanua kuhusiana na sakata ambalo linasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mchezaji Prince Mpumelelo Dube alikuwa anaidai Young Africans, na yeye ameweka wazi kwamba Yanga na Dube hakuna shida na hakuna changamoto yoyote ambayo inaendelea kati yao. Zaidi na zaidi, Dube bado yupo sana ndani ya Young Africans. Hali kadhalika kuhusiana na swala Aucho, mpaka hivi sasa ni kwamba Aucho amekwisha kumaliza mkataba wake na Young Africans, na kinachoendelea kwa hivi sasa ni mazungumzo ya pande zote mbili, japokuwa hajaweka wazi sana, lakini kwa habari za ndani kweli kweli, habari za kichokonozi ambazo nimezipata ni kwamba Khalid Aucho huenda akaondoka ndani ya Young Africans kwa sababu wanapishana kwenye kipengele cha mkataba. Young Africans wao wanataka aweze kusaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini Khalid Aucho anagoma na kutaka kusaini mkataba miaka miwili na kuendelea. Unaona swala ambalo kwa Young Africans wanaona kama haiwezekani ukilinganisha na umri wa Khalid Aucho doctor, unaona na namba ambayo anaitaka kwa maana mkataba miaka miwili, huenda wanaona wanaweza wakaingia hasara. Kwa hiyo hapo sasa ndo kuna kizungumkuti. Hali kadhalika pia ukiangalia wachezaji ambao wanategemewa kuachwa ndani ya Young Africans bado haijawekwa wazi, lakini inatajwa pia kwamba mchezaji kama Ikanga Lombo huenda pia akatolewa kwa mkopo. Hizo ni tetesi tu. Hali kadhalika pia inaelezwa kwamba huenda Mohamed Hussein, huyu Zimbwe JR kutoka Simba Sports, akatinga ndani ya Young Africans kwa ajili ya kuongeza nguvu eneo la backline. Unaona, kutokana na yule mchezaji wao Boka ambaye msimu uliopita wanaona kama kwenye michuano ya kimataifa hakuwasaidia sana. Unaona, kwa inaelezwa kwamba huenda Mwamba Zimbwe JR akatua ndani ya Young Africans. Hizo bado ni tetesi tu. Kwa hiyo kipi ambacho kinaendelea? Endelea kukaa karibu na Umela Media ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaibuka na kutokea kipindi hiki cha usajili kuelekea msimu ambao unakuja. Hii ndio sehemu ambayo utakuwa unazipata ripoti zote, na unaweza kuniambia hapo kwenye comment ni habari gani ambayo ungependa sasa tuweze kuishughulikia. Huenda umesikia huko kwamba hivi inakuwaje jamani, Simba anamtaka nani? Na mimi nitakuweza kukuletea ripoti zote hapa. Asante na endelea kutufuatilia.